Naam, mimi ni Simon Mzwanda, ni kipindi cha magazeti yako leo siku ya tarehe 23 ya mwezi wa 9 mwaka 2019 kutoka hapa TanAfrica TV. Miongoni mwa habari ambazo magazeti yaliyotufikia leo ni pamoja na Tanzania Perspective, lakini tofauti na hapo tuna gazeti la Fahari Yetu na gazeti la Tanzanite. Mbele yako ni eneo la Coco Beach ambapo lilishika moto na kuungua kabisa hapo jana. Na taarifa tu zilizotufikia ni kwamba hakukuwa na majeruhi yoyote. Na kama ilivyo ada tunaanza basi tukisoma gazeti lako la Tanzania Perspective. Tanzania Perspective, US EU were hypocrites on journalist security. US EU were hypocrites on journalist security and say Strabag hold history of workers abuse, and it says as well, Bravo Musiba, diaspora speaks. This is a Tanzania Perspective. If you're interested, you can just go and grab one for today. And in another page we have also gazeti la Tanzanite. Naam, katika gazeti la Tanzanite, Magufuli wahujumu uchumi wasamehewe, wahujumu uchumi wasamehewe, Majaliwa aonya utoroshaji madini, Majaliwa aonya utoroshaji wa madini. Magufuli asema hapendi kuongoza watu wanaotokwa machozi, ashauri watuhumiwa wa uhujumu uchumi kusamehewa kama watakili makosa na kutubu. Na atoa siku 7 kwa DPP kuwasikiliza watuhumiwa wote wa kesi hizo. Atoa siku 7 kwa DPP kuwasikiliza watuhumiwa wote wa kesi hizo. Na sasa tunafata katika gazeti la Fahari Yetu. Nalo linasema JPM aurarua uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, na waziri mkuu wasiotaka kuelewa serikali itashughulika nao, wasiotaka kuelewa serikali itazungumza nao. Katika upande wa Magufuli nasema ashtukia ujenzi wa Coco Beach kwa shilingi bilioni 14, atoboa siri ya kumtumbua RC wa Morogoro. Hayo ndio magazeti ambayo yametufikia na ni gazeti la Fahari Yetu likiwa limesheheni habari hiyo. Nenda leo basi ukajipatie gazeti lako bila kukosa. Na katika kurasa za michezo nasema JPM atoa milioni 10 kwa timu ya taifa wenye ulemavu. JPM atoa shilingi milioni 10 kwa timu ya taifa wenye ulemavu. Sasa ni timu ya taifa hiyo ya wenye ulemavu wamekabidhiwa kia kitita cha shilingi milioni 10. Na katika eneo jingine anasema East Africa yatakiwa kutilia mkazo katika sanaa na utamaduni. East Africa, yani Afrika Mashariki hapa inatakiwa kutilia mkazo katika sanaa na utamaduni. Hayo ndiyo yalikuwa yamejiri siku hii ya leo ya tarehe 23 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Kutokea hapa TanAfrica TV, mimi sina la ziada, basi ngoja nikusanye kila kilicho changu nikutakie wewe Mtanzania ama Mwafrika popote pale ulipo, ndugu yangu, dada yangu, uwe na siku njema yenye mafanikio na baraka tele, lakini bila kusahau Mwenyezi Mungu naye akuongoze katika kila dua unalolifanya. Mpaka wakati mwingine, kutoka hapa TanAfrica TV, Simon Mzwanda.